Akiweza kumaliza raundi mbili, mimi naachana na mchezo wa ngumi.
Eh bwana Shabani, inakuwaje?
Ya bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko vizuri sana.
Kama kaa.
Ya, kama kawa.
Tizi la kutosha nini?
Ya.
Unyama ni mwingi bwana. Tarehe 25 una kubwa kuliko.
Ni kweli tarehe 25 nakwenda kukutana na Karim Mandonga. Lakini kabla Karim Mandonga, napenda kumshukuru mdhamini wangu Bwana Safaki Company Limited ambaye ndio kawezesha mambo yote haya na kunipa support kubwa. Safaki ni kampuni ambayo inajihusisha na ununuaji wa madini, yanamaanisha dhahabu. Maskani yao wanapatikana Tunda, Matundas, soko la dhahabu namba 4. Makongorosi wanapatikana soko la dhahabu, pia ofisi namba 4. Pia Safaki Company ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo ya security, yani ya ulinzi wewe na familia yako. Kwa hiyo ni kampuni bora ambaye imemwezesha Shabani Kaoneka mpaka kuweza kuja Mandonga huku kuchapa tarehe 25. Na pia bila kusahau support kubwa nimepata kwa MB au Mabula.
Okay.
Wamenisupport, wamenipokea vizuri mpaka sasa niko vizuri, niko vizuri kimazoezi. Lakini pia nitume salamu. Hii pambano la Mandonga ni pambano ambalo ni kama sehemu yangu ya mazoezi. Sasa Mungu akipenda tarehe 31 nitakuwa Dar es Salaam na kwenda kupigana katika pambano la Hassan Mwakinyo. Namsogeza ndugu yangu au namsindikiza kwa Kiswahili fasaha. Kwa hiyo ni sehemu yangu ya mazoezi, lakini namhakikishia Karim Mandonga, nafikiri Songea alianguka raundi ya 4, lakini kwa huku siwezi kumwacha salama. Nafikiri kama atajitahidi sana kusogea labda raundi mbili. Na akiweza kudhibiti raundi mbili basi mimi naacha ngumi.
Okay.
Yeah.
Akiweza?
Akiweza kumaliza raundi mbili, mimi naachana na mchezo wa ngumi.
Okay. Umejipangaje?
Nipo vizuri kama ninavyokuambia, nipo vizuri. Napata udhamini mkubwa kupitia kwa ndugu yangu pia Zugo Promotion. Umeona? Kwa hiyo yani watu wengi wamenisupport, lakini kama nilivyokuambia mdhamini wangu mkuu katika hili pambano ni Safaki Security.
Okay.
Yeah.
Eh bana, kumbuka kwamba mshikaji anapiga tizi la maana sana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza for first time Mandonga atakuwa anashuka Chunya, mji mdogo Makongolosi, sehemu fulani hivi kwa mbwana.
Kwa mama bwana, kwa mama bwana.
Kwa mambwana. Kwa hiyo wewe ukitaka uangalie hili pambano live, basi kumbuka tarehe 25 zitachapwa kati ya Shabani Kaoneka na Mandonga Makongolosi bana. Kwa hiyo usikose. Kiingilio shilingi ngapi?
Kiingilio ni 10,000 kawaida, VIP ni 20,000. Yeah.
Eh bwana, hii ni kubwa sana mwanangu, sio ya kukosa. Bora ukose vitu vingine. Kwa hiyo tarehe 30 pia una
Tarehe 31 nitakuwa Dar es Salaam. Napigana kwanza. Mimi naona watu wa Morogoro wameniandama sana kwa sababu hata naenda kukutana naye tarehe 31 nikimsindikiza sana Mwakinyo, itakuwa pambano litafanyika Masaki. Nani bondia wa Morogoro. Sasa kwa sababu wanazidi kunitia gazabu, ngoja nianze na kaka yao kwanza. Songea alimpiga raundi ya 4, lakini hapa nampiga raundi ya pili. Tena nampiga kipigo kibaya, nafikiri anaweza kuacha ngumi kabisa, siendelee nazo.
Eh bana, ngoja tumsikilize Mandonga alafu itakuwa noma sana. Kikubwa usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Kumbuka hii ni kubwa kuliko. Kwa hiyo kama una mitandao ya kijamii, ingia Ambwene Online TV utakuwa unapata kila kitu ambacho kitakuwa kina be happen. Mimi naitwa Wizo wa Watu, niko na Shabani Kaoneka, alikuwa anapiga tizi, nimekuja kumtembelea, lakini tutazidi kubonga zaidi siku zinavyokaribia kabla ya pambano. Shout out.